Ikiwa leo ni Mei 30 mwaka 2023, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Na moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiza leo ni wanajihadi 35 wahukumiwa adhabu ya kifo ndani ya taifa la Libya. Sheria ya ushoga Uganda ifutwe haraka. Hii ni kauli ya rais wa sasa wa taifa la Marekani Joe Biden. Lakini pia taarifa nyingine inasema kwamba Tinubu aapishwa kuwa rais wa Nigeria kwa sasa. Boti yapinduka Italia na kuua watu waliokuwa wakisherehekea siku ya kuzaliwa. Naam, nikukaribishe kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Mahakama nchini Libya siku ya jana Jumatatu iliwahukumu adhabu ya kifo wanajihadi 35 waliokutwa na hatia ya kupigana pamoja na kundi la Islamic State katika nchi hiyo iliyopo Afrika Kaskazini. Watuhumiwa waliungana na IS wakati wa machafuko baada ya kuangushwa kwa utawala wa dikteta Muammar Gaddafi, na waandishi wa habari wa AFP waliokuwa katika mahakama hiyo walitoa taarifa. Hili lilikuwa kundi la kwanza la wanajihadi 220 waliodaiwa kuhusika na kundi la IS kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa. Mwaka 2015 kundi la IS liliuteka mji wa kati wa pwani wa Sirte na kuweka ngome kabla ya kuondolewa mwaka uliofuatia na vikosi vinavyoitii serikali ya kitaifa iliyokuwa na madarakani wakati huo, ambapo makao yake makuu yalikuwa mjini Tripoli. Washtakiwa pengine 13 walihukumiwa vifungo vya maisha baada ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa mwezi Agasti mwaka jana katika mji wa magharibi wa Misrata. Waandishi wa habari ya AFP walitoa taarifa kwa kina. Washtakiwa waliokuwa wa Palestina, wa Sudan na wa Libya wote walikuwa wamewekwa kizuizini tangu mwezi Desemba mwaka 2016 na kukutwa na hatia ya kujiunga na kundi la gaidi pamoja na mauaji. Baadhi yao waliachiliwa wakati idadi kamili yao walioachiwa bado haijajulikana. Aidha, mahakama hiyo iliwahukumu watoto watatu vifungo vya miaka 10 jela kila mmoja, alisema wakili Lufi ambaye aliwakilisha familia dhidi ya wapiganaji wa kundi la IS waliuawa katika mapigano na Sirte. Washtakiwa hao walisemekana kwamba ili taarifa kamili zilitolewa wakiwa wamevalia overoli za rangi ya bluu wakiwa na ndevu na vichwa vyao vikiwa vimenyolewa. Rais wa Marekani Joe Biden ameshutumu sheria mpya ya Uganda iliyopinga mapenzi ya jinsia moja na kusema kuwa inakiuka haki za kibinadamu na inahatarisha maendeleo ya uchumi wa nchi hiyo iliyoko mashariki mwa bara la Afrika. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari iliyotolewa siku ya jana Jumatatu, Rais Biden alilaani hatua hiyo ya kupitishwa kwa mswada huo wa sheria wenye utata unaoharamisha mapenzi jinsia moja, ikiwa pamoja na adhabu ya hadi miaka 10 jela na faini ya hadi shilingi milioni 10 za Uganda. Biden alisema, ninaungana na watu duniani kote wakiwemo watu wengi wa Uganda katika kuitaka sheria hiyo ifutwe mara moja, na kuongeza kuwa hakuna mtu anayestahili kuishi kwa kuhofia maisha yake wakati wote au kufanyiwa vitendo vya ukatili na ubaguzi ni makosa. Rais Museveni aliupitisha mswada huo wenye adhabu kali dhidi ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria ya ushoga kwa mwaka 2023 siku ya Jumatatu baada ya kufanyiwa marekebisho ambapo vipengele vingi vyenye msimamo mkali havikurekebishwa. Taarifa hiyo ilichapishwa kupitia akaunti ya rasmi ya Twitter ya rais huyo wa Uganda imeeleza kuwa Museveni ameukubali mswada wa kupinga mapenzi jinsia moja kwa mwaka 2023, sasa unakuwa sheria ya kupambana na mapenzi jinsia moja kwa mwaka huu 2023. Pia bunge la Uganda kupitia ukurasa wake wa Twitter imesema bunge wamechukua hatua hiyo ili kulinda utamaduni na maadili ya taifa hilo. Mwezi mwaka huu Machi, rais huyo alikuwa madarakani kwa takriban miongo minne, alielezea mashoga kuwa ni wapotofu na ni mwenendo wa tabia unaokiuka maadili.
Bola Tinubu amekuwa rais wa Nigeria katika kipindi cha changamoto ambazo hazijawahi kushuhudiwa nchini humo, ambapo ina watu wengi zaidi barani Afrika. Hali hiyo inawaacha baadhi ya wananchi wakiwa matumaini ya maisha bora na wengine kuwa na mashaka kuwa serikali yake itafanya vyema zaidi kuliko ile mtangulizi wake. Maelfu wa Nigeria na wakuu kadhaa wa serikali walishuhudia hafla ya kuapishwa kwa Tinubu mwenye umri wa miaka 71 katika mji mkuu wa Abuja. Anamrithi Rais Muhammad Buhari ambaye aliongoza katika nchi hiyo ifikapo mwaka 2050. Inatabiriwa itakuwa na taifa la tatu kwa idadi ya watu duniani likifungamana na Marekani baada ya India na China. Tinubu, gavana wa zamani wa Lagos ambaye ni kitovu cha uchumi wa Nigeria, ameahidi kuendeleza juhudi za Buhari za kidemokrasia kwa raia katika nchi ambayo inakabiliwa na changamoto za kiusalama, umaskini uliokithiri na njaa. Taarifa ya mwisho ambao unafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili, takriban watu 4 wamefariki dunia na mtu mmoja hajulikani alipo baada ya mashua ya kitalii yenye urefu wa mita 16 kupinduka na kuzama kwenye ziwa Maggiore kaskazini mwa Italy Jumapili jioni. Wapiga mbizi walisaidiwa na helikopta wakiendelea kumtafuta mtu aliyepotea. Ndege kubebea wagonjwa, magari kadhaa ya dharura na zimamoto pamoja na walinzi wa pwani na polisi walihusika katika uokoaji na msako huo. Huduma ya Taifa ya Zimamoto na Uokoaji ilisema watu 20 waliweza kuendelea kuogelea hadi ufukweni na kuokolewa na boti nyingine, na watano kati yao walipelekwa katika hospitali zenye eneo hilo kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, juhudi za uokoaji zilizorota kutokana na mvua kubwa na giza, mamlaka zilisema. Vyombo vya habari vya Italy viliripoti kuwa boti hiyo ilikuwa imebeba watu 25 wakiwemo abiria na wafanyakazi. Abiria walikuwa wakisherehekea siku ya kuzaliwa wakati dhoruba kali iliyozuka ghafla ziwani na upepo mkali kuipindua mashua hiyo. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zilizopo katika vyombo vya habari vya eneo vilisema kuwa abiria hao walikuwa ni raia wa Uingereza, Italy na Israeli. Ziwa Maggiore ni kivutio maarufu cha watalii pande za kusini mwa mlima Alps ulioko kwenye mpaka kati ya Italy na Uswizi. Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 TV. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili.